Mchezo huo kumalizika magoli 3-0. Wasema ukitaka kufahamu matatu ni mengi, yageuze kuwa chapati kisha kunywa na supu. Unapiga stori na miongoni mwa mashabiki maarufu kabisa wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee wangu, kwema?
Kwema sana.
Kikombe kinanitisha hichi.
Hamna mwana, unajua mambo ya Red Cup ya Red Bull nini, tunapata vibe kama kawaida.
Nakubali. Unazungumzaje mchezo?
Mchezo tumeenjoy kwa ujumla kwamba tumekuja kutaka matokeo na nashukuru Mungu matokeo tumeyapata. Kikubwa kwanza nawapongeza kwanza Dodoma Mji kwa kufika. Maana mshabiki wa Simba sasa hivi unapokuja uwanjani kwanza unakuwa na hofu, huyu naenda kucheza naye kweli atakuja au ndo yale yale kutokea mbavuni. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimekuja kwanza mpaka nilipoona Dodoma Mji ameingia uwanjani, kwanza nikashukuru Mungu kwamba da kweli wamekuja, kwa sababu Simba tuna jinamizi la kukimbia.
Nimepiga story na mwalimu Didier Gomes Darosa pale kipindi tumemaliza mchezo. Amemsifia sana mchezaji wa Dodoma Jiji anaitwa Dickson Ambundo, nambari 7, amekiwasha sana siku ya leo. Kama shabiki ambaye unaufahamu mpira, unazungumziaje kitendo hiki cha kocha kumsifia mchezaji wa timu pinzani?
Huo ndo mpira. Yaani mchezaji anapofanya vizuri haijalishi wa timu gani, kama kweli anafanya vizuri mpe sifa. Mimi Ambundo namfuatia tangu yupo Alliance. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kwamba kama mwalimu amempa sifa, kwamba sifa alompa ni mahali pake kabisa na ni sifa sahihi kwamba Ambundo anajua kwamba, lakini tu kwamba yupo ndani ya timu ndogo, lakini naamini kama ataingizwa ndani ya timu yenye mafundi, basi mimi nadhani kiwango chake kitafika mbali zaidi. Yeah.
Mchezo wa leo magoli 3, lakini mnafika katika hatua ya nusu fainali ambapo mtakutana na Azam, hawa kamikate kutokea kule Chamazi. Wana moto wa live sasa, wanasema kwamba lile jambo lao walikuwa wakilitangaza msimu ulipoanza bado wanalo. Unawaambia nini Azam?
Mimi nasema kwamba Azam wasijichanganya labda kuona hii kombe linadhaminiwa na Azam wakahisi labda itakuwa ni la kwao. Swala hilo alipo kwamba timu bora ndio itakayochukua kombe. Kwa mimi naamini kabisa kwamba mnyama ili kombe sisi tunachukua, alijalishi inaitwa la nani, kwamba sisi tunakwenda kuchukua kombe na target zetu. Leo tumeshinda, tumeingia nusu finali, hatuangalii tumepangwa na nani. Kwa sababu mimi naamini kama tushatoka kukandana huko tulipotoka huko, hao wanaokuja huko wakijichanganya hizi goli 3 4 ndio itakuwa saizi yao.
Tuzungumze na Meddie Kagere, wakala wake amekuwa kama akileta sintofahamu katika kikosi cha Simba. Kutopangwa kwake anasema kwamba kuna iathiri Simba. Unaongeaje wewe kumjibu wakala Meddie Kagere, lakini pia unamwambia nini Kagere mwenyewe?
Mimi naamini kabisa kama angeongea Kagere kidogo ningekuwa na wasiwasi kwamba ingekuwa labda ni swala labda sio la kinidhamu. Lakini kwa swala wakala mwache aongee, kwa sababu wakala ni yeye ile ndio biashara yake unajua. Kwa hiyo lazima aitetee ili mradi ifanye vizuri. Lakini swala nani kaanza nani ya kupangwa ni swala mwalimu. Kwa hiyo mimi sioni kama mshabiki wa Simba ukiungana na wakala wa Meddie Kagere kumtetea kwa nini apangwi, kwa nini acheze, itakuwa ni kosa. Na itakuwa kuingilia sekta ambayo haikuhusu. Lakini kwa wakala mwache azungumze, kwa sababu hata inapofikia swala la usajili Kagere tukimtaka masikio yote yapo kwa wakala. Kwa hiyo leo anapozungumza mchezaji wangu apangwi, kwa maana yeye anatetea biashara yake. Lakini swala la Simba nani acheze nani apangwe ni swala la mwalimu. Mwalimu ndo anayeona kutokana na game plan anatakiwa aanze nani, ana mafuadi wa kutosha, na Kagere, ana Boko, ana Mugalu, na wengine kibao. Kwa hiyo anapomwanzisha fulani fulani akumpanga, mimi siwezi kusema kwa nini akumpanga, kwa sababu yeye yupo na mazoezini, anaona performance ya kila siku. Anayemwanzisha mimi nadhani yote ni sahihi, kwa sababu mchezaji yoyote aliyopo ndani ya Simba ana sababu ya kuwa ndani ya Simba, mwache acheze.
Miongoni mwa mechi ngumu sana ambazo zinakuja kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara ni mechi yenu nyinyi na Yanga tarehe 3. Mechi hiyo pia ni ya mwisho mwisho. Endapo Simba atakapojinyakulia pointi zake nyingi kabisa, timu zote zitahitaji kumwekea guard na kumpongeza kwa kumpigia makofi, huku mnyama ama wekundu wa Msimbazi Simba akiingia uwanjani. Miongoni mwa timu hizo inaweza ikawepo Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wake wanasema kwamba ni jambo ambalo litakiuka miko ya Yanga. Unawaambiaje?
Mimi nasema swala la kutupigia makofi linawezekana kufikia tarehe 3 kama Mungu atajalia, sisi tutafanya vizuri game zetu zote, tukishinda kufikia tarehe 3 sitakuwa tunaingia uwanjani, tushakuwa mabingwa. Kwa hiyo swala la kupiga makofi itakuwa ameitaka mwenyewe, kwa sababu alitaka acheze tangu tarehe 8 lakini akakimbia. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba kwanza naomba Mungu afike, kwa sababu kama alikimbia Simba hajawa bingwa, ujue swala la Simba kashakuwa bingwa, kuja kumpigia makofi nataka moyo sana. Kwa mimi naona kabisa hapa kuna asilimia kubwa za mtani kuingia mitini. Kwa mimi nachoomba kwanza aje tu. Sisi tunapambana kwenda finali, naye apambane, tuonane huku tuonane kule, sisi tunamchabanga kila atakapokuja. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana, pengine nitamtisha. Kwa kuongea sana, mimi nikiongea sana nikijinasibu sana, inawezekana ndio ikawa yeye namfukuza na anakimbia. Kwa hiyo mimi naona kwamba ndugu mtangazaji, mimi nisiongee sana. Mimi nachoomba kwamba tarehe 3 ifike na mtani aje tu mpira. Yaani anapokimbia yani hajaniuzi mimi wa Simba, hata mashabiki zake wa Yanga wanaokata tiketi nao kawauzi vile vile. Kwa hiyo ili soka liendelee, aje tucheze. Kama ukija ukifungwa si ndo matokeo bwana. Sio tutatokea mbavuni mpaka lini? Ndio FA hapo inakuja, utatukimbia tena kwenye FA.
Hiyo ni jukumu lake na mashabiki wake. Mimi nakwambia kweli ile siku basi ilondoka.
Aingie mageti yafungwa.
Mimi nasema kama dereva kwa Kisinda. Mungu shahidi. Kwa sababu ile speed mimi nakwambia vipi?
Hebu rudia rudia, hii ni nini nini?
Ile game ya tarehe 8. Ile ule mkuku mkuku wa basi ulotoka hapa.
Dakika 12 Cape Town watu washafika.
Mimi nakwambia kabisa ile dereva yaani wenyewe hawezi kusema, lakini mimi nakwambia dereva atakuwa Tuisila Kisinda. Maana ile ngoma hapo ijaangalia mataa hapo ilipotoka.
Kwa nini?
Imekunja hivyo hivyo Kigamboni. Kwa hiyo mimi nakwambia tarehe 3 waje. Waje, wakitukimbia huku tutakutana huku tu.
Nikushukuru mzee wangu.